Mwalimu Nyerere, ungekuwepo, ungekuwa unatimiza miaka 100. Ninajua Magufuli, Kijazi na Maalim Seif wamekueleza hali ya taifa ulilolifinyanga kwa mikono yako, lakini nami nimeamua kuandika barua hii fupi kukueleza hali ya hapa nyumbani tangu mama achukue usukani. Mwalimu, ile Stiegler's Gorge ulioitamani tumeipa jina lako. Kazi inaendelea kwa kasi na ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 56 sasa. Ulitaka makao makuu ya nchi yawe Dodoma. Tayari serikali imehamia na Rais Samia anaendelea kuboresha miundombinu na huduma. Ulisema maadui wakubwa wa taifa ni ujinga, maradhi na umaskini. Kasi ya kupambana na maadui hawa ni kubwa mno, Mwalimu. Ujinga. Ndani ya mwaka mmoja pekee, zaidi ya madarasa 15,000 yamejengwa nchi nzima, ajira kwa walimu, shule mpya na watoto wanaendelea kupata elimu bure. Afya. Vituo vya afya zaidi ya 230 vimejengwa, hospitali 28 zimejengwa, chanjo ya uviko 19 zimetolewa na ajira kwa watumishi wa afya 1397. Umaskini. Serikali inaendelea kuboresha mazingira ya sekta binafsi kukua ili kuzalisha ajira kwa Watanzania na kuvutia wawekezaji. Ulihimiza uhuru wa kazi, mkazo ukiwa ni kilimo. Mwangwi wa sauti yako umesikika. Kilimo kinatiliwa mkazo kwani maafisa ugani zaidi ya 7,000 nchi nzima wamepatiwa pikipiki, vipima udongo na sare. Wamepewa elimu na wananchi wanapata mbegu bora bure na ruzuku kwenye pembejeo za kilimo. Mama Maria amesema ni kusalimu sana, anafurahishwa na namna Rais Samia anavyofuata nyayo zako za kuwatumikia Watanzania. Wako mtiifu, Mama Dibala.
Mama Yuko Kazini.